Basi waweza kusimama, waweza kusimama. Fatisha maneno, anasema E Mungu, E Mungu, Mungu uonaye, Mungu uonaye, Mungu uonaye, hivi nilivyo ni matokeo ya wewe kunijua. Ulinijua hata kabla mimi kujifahamu, ulinijua hata kabla mimi kunifahamu. Ruhusu, ruhusu, ruhusu mapenzi yako yatimie katika kila eneo ndani ya maisha yangu. Ruhusu, ruhusu mapenzi yako yatimie ndani ya uzao wangu. Ruhusu, ruhusu mapenzi yako yatimie ndani ya familia yangu. Ruhusu, ruhusu mapenzi yako yatimie juu yangu. Ruhusu, ruhusu eneo ambalo halina njia likapate njia, eneo ambalo halina upenyo likapate upenyo, eneo ambalo lina vizuizi likaniachie, eneo ambalo nimeshikiliwa nikawe huru, eneo ambalo nimewekwa ngomeni ngome zikaanguke, eneo ambalo nimetekwa nikawe huru, eneo ambalo hamna amani nikapokea amani. Hebu mwambie Bwana, ruhusu mapenzi yako yatimie ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana, ruhusu mapenzi yako yatimie ndani ya maisha yangu. Wewe ni Mungu ambaye ukasema ya kwamba mapenzi yako ni lazima yatimie. Ulikuwa tayari kwa ajili ya kuukabili msalaba, ukasema mapenzi yako ni lazima yatimie. Vivyo ilivyo, kama mapenzi yako yalivyotimia, mapenzi yako juu yetu yakatimie, mapenzi yako juu yetu yakatimie. Kila eneo la maisha yetu libebwe na mapenzi yako, kila eneo la maisha yetu libebwe na mapenzi yako. Mapenzi yako ni usalama, mapenzi yako ni uzima, mapenzi yako ni ushindi, mapenzi yako ni amani, mapenzi yako ni nguvu. Achilia mapenzi yako Bwana yatimie juu ya maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Bwana, ruhusu mapenzi yako, ruhusu mapenzi yako, ruhusu mapenzi yako katika jina la Yesu. Waweza kumpigia Yesu makofi huku unakaa chini, kaa chini, waweza kukaa chini. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaukabili msalaba, ilifikia mahali aliona ndivyo sivyo. Amen. Kwa sababu 100% alikuwa ni Mungu na 100% alikuwa ni mwanadamu. Katika uwanadamu akaanza kufikiria michakato ya msalaba. Amina. Akaanza kufikiria jinsi atakavyoteseka. Ikafika sehemu mwili ukakataa. Na ndio maana hata reaction ya mwili ilikuwa ni kutoa machozi ya damu. Amen. Reaction ya mwili, mwili ulikataa. Mwili ulikataa msalaba. Macho yakatoa damu, machozi ya damu. Yaani mwili ulikataa msalaba kabisa. Mwili ulikuwa umekataa. Amina. Lakini Biblia inasema ya kwamba mapenzi ya Baba ni lazima yatimie, si kama mimi nitakavyo, lakini kama Baba hatakavyo. Tafsiri yake, aliruhusu ulimwengu wake wa roho upate nguvu, aliruhusu ulimwengu wake wa roho upate uzima, aliruhusu ulimwengu wake wa roho kukabili msalaba. Mapenzi ya Mungu yalianza kutimia kwake katika ulimwengu wa roho, yakawa converted katika ulimwengu wa mwili, akauvaa msalaba. Vivyo ilivyo, inawezekana ukawa unapitia mazingira ambayo katika mwili akili yako inakwambia ni no. Amen. Katika ufahamu unaona kabisa hapa sijui, hapa sio rahisi kuvuka, hapa sio rahisi kutoboa, hapa sio rahisi kupenya, hapa sio rahisi kufika kule ng'ambo ya pili, hapa sio rahisi, hapa sio rahisi. Akili inakataa, mwili unakataa. Vivyo hivyo, vivyo hivyo Yesu mwili ulikataa, 100% alikuwa ni mwanadamu. Vivyo hivyo ulivyo wewe, 100% ni mwanadamu, lakini 100% ni Mungu. Maana katika roho ulizaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, ila ni kwa mapenzi ya mwili. Katika 100% za wanadamu unaitwa mwana wa Adamu. Vivyo hivyo Mungu Kristo aliitwa mwana wa Adamu kwa sababu 100% alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anaishi, alikuwa anaenenda, alikuwa anafanya vitu ambavyo hata wewe unafanya, na vingine alikuwa anafanya vya kutisha sana. Maana Biblia inasema alipoanza safari kwa muda wa miaka ile 30 mpaka 33 alifanya matendo makubwa akiwa katika 100% za wanadamu. Sikiliza, hivyo hivyo ulivyo utafanya matendo makubwa kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo ulivyo utafanya matendo makubwa. Biblia inasema Yesu alifanya matendo makubwa, nawe lazima ufanye matendo makubwa ndani ya familia yako, ndani ya ukoo, ndani ya sehemu unayoishi, ndani ya mtaa. Ni lazima ufanye mambo makubwa, ni lazima. Halo, Biblia inasema kwamba Yesu akasema si kama mimi nitakavyo. Amen. Si kama mimi nitakavyo, ndivyo ulivyo. Haoni njia ni kweli katika mwili, 100% zako za wanadamu. Amen. Lakini sikiliza, sio kama utakavyo, kama Baba atakavyo. Sikiliza, sio kama utakavyo, kama Baba atakavyo. Na kwa sababu sio kama wewe utakavyo, ni kwa kuwa Baba ndio atakavyo, basi njia ni lazima ionekane. Ni kwa sababu sio kama utakavyo, ni kwa sababu ya Baba atakavyo, ni lazima upenyo uonekane. Na kwa sababu sio kama utakavyo, kama yeye atakavyo, ambaye ni Baba, ni lazima umuone Mungu kwa viwango. Yesu akawaambia wanafunzi, akawaambia ya kwamba na twende ng'ambo, na twende ng'ambo. Walikuwa wapo katika lile ziwa Galilaya. Kwenye lile ziwa Galilaya akawaambia wanafunzi wake ya kwamba na twende ng'ambo. Sikiliza nikueleze, hapo hapo ulipo ni lazima Mungu akuvushe, akupeleke kwenye hatima yako. Akaambia na twende ng'ambo, sio tuishi hapa, na tuvuke twende kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika majira ya usiku, Biblia inasema kwamba wanafunzi walimtangulia Yesu, walimtangulia Yesu. Yesu alikuwa yuko ng'ambo, alikuwa bado hajaambatana nao. Hao wanafunzi wakamtangulia, wakaelekea na chombo chao, wakiwa katikati ya lile ziwa, mwanaume wa wanaume akawatokea majira ya saa 8 usiku akitembea juu ya maji, akitembea juu ya maji. Oh, Petro alipoona vile akaogopa sana, akasema kama ni wewe basi niamuru nije. Yesu akamwambia njoo. Sikiliza, popote pale Yesu alipo na sisi lazima tuwepo. Yesu yupo kwenye baraka na sisi tutakuwa kwenye baraka. Yesu yupo kwenye mafanikio na sisi tupo kwenye mafanikio. Yesu yupo kwenye habari njema, hatutakuwa kwenye habari mbaya. Petro akasema niamuru, niamuru na mimi nije. Akamwamuru njoo. Akaanza kutembea, akaona upepo, akaona mashaka, akaona hivi ni mimi kweli ndiye ninayekanyaga haya maji? Ndivyo na wewe unavyojiuliza. Kufunga umefunga, kuomba umeomba, unampenda Mungu sana, lakini no way, hakuna njia, hakuna njia. Amen. Kumpenda Mungu unampenda, kufunga unafunga, inawezekana kutoa unatoa, but no way. Petro akaambiwa njoo, akaenda. Ile katika sehemu naye kulikuwepo na no way, ilibidi azame. Yaani uruhusi kwenda huko, hakuna njia, njia yako ni kuzama. Sikiliza, hautazama. Hakutakuwa na jaribu, hakutakuwa na tatizo, hakutakuwa na changamoto ambayo itakufanya uzame, bali wewe utakuwa juu. Haleluya, haleluya. Yesu, Biblia inasema akaambatana nao, akaambatana nao. Sikiliza nikueleze, akawaambia wanafunzi, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Sikiliza, sio atakuwa pamoja na wewe mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka mwisho wa mwezi uno. Atakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Atakuwa pamoja na wewe 2022, 2025, 2050, hata 2060. Atakuwa pamoja na wewe hadi mwisho.
Hodari, usipitie changamoto na ukaona Mungu hayupo. Amen. Kuna wakati unapitia changamoto, unapatia majaribu, unapitia mazito, ukiangalia unaona aisee, simuoni Mungu kabisa. Inawezekana ukaanza kujihukumu, au inawezekana kwa kile kitu nilichowahi kukitenda. Amen. Au kwa kile kitu unaanza kukumbuka nyuma. Sikiliza, imeandikwa, msikumbuke mambo ya zamani wala kutafakari. Hakuna jambo ambalo litakufanya ukumbuke. Ukiona lipo liondoe, wewe mtazame Yesu. Imesema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Bwana anasema yeye huwaponya waliovunjika moyo, huwaponya waliovunjika moyo, halafu huwafunga vidonda vyao. Neno lipi ndani ya maisha yako limevunjika? Neno lipi ndani ya maisha yako limetia kidonda? Kila ukikumbuka unasikia maumivu, unasikia kuumia, unajisikia vibaya, ila neno langu linasema ya kwamba yeye ambaye ni Kristo, yeye huyo kazi yake ni moja, huwaponya waliovunjika moyo. Maana yake aliyevunjika moyo anapata moyo mpya. Oh, mwenye majeraha anapata uponyaji. Oh, mwenye mashaka anapata ujasiri. Mwenye wasiwasi anapata kujiamini. Mwenye uhitaji anapokea majibu. Huyo yeye kazi yake ni moja, huwaponya waliovunjika moyo. Ninataka kuzungumza na wewe uliovunjika moyo. Nataka kuzungumza na wewe uliovunjika moyo. Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kwa ubiri wa nyenyekevu habari njema. Oh, kuwaganga waliovunjika moyo, waliovunjika moyo, pokea moyo. Uliokosa nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Imeandikwa yeye huumiza. Yeye hufanyaje? Huumiza. Amen. Huyo yeye huumiza, huumiza huyo. Lakini yeye tena mwenyewe hanajirudi kuuguza. Hey, neno gani la maisha yako unahisi Mungu amekuumiza? Unahisi Mungu amekuumiza. Neno gani unahisi kama umekosea kuingia ndani ya wokovu? Unahisi kama haupo sawa, haupo shwari, unahisi kama kumekaa ndivyo sivyo. Neno gani? Huyo yeye huumiza. Ni kweli wokovu unaweza ukakuumiza. Ni kweli imani inaweza ikakuumiza, maana inakulimiti uishi chini ya uongozi wa Mungu, na kuna kipindi unaweza ukaona ni kama unachelewa. Okay, ni kweli uumiza, lakini imeandikwa yeye ambaye uumiza hujirudi tena kuuguza. Sikiliza nikueleze, popote pale ambapo kuna maumivu, muuguzi wako yupo, muuguzi wako yupo, muuguzi wako yupo. Ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa atasimama kwenye nchi, atasimama kwenye maisha yako, atasimama kwenye ndoa, atasimama kwenye familia, atasimama popote. Haleluya. Imeandikwa tena, yeye hutia jeraha. Amen. Yeye huyo kazi yake ni moja, hutia nini? Jeraha. Alafu sasa mikono yake uponye. Halo jamani, mikono yake
Ponya.
Neno gani lenye jeraha linahitaji mikono ya Mungu? Amen. Ukiona umefikia mazingira ambayo akili imeshindwa, fedha haifanyi kazi, ndugu jamaa na marafiki hawana thamani kwenye hiyo changamoto. Ukiona umefikia mazingira ambayo hata hali ya kumshauri mtu, yani kumwambia mtu kile unachopitia ili labda akufariji akutie moyo, lakini ukaona kwamba hata hao wanakufariji hata wanakutia moyo bado si kitu kwenye hali unayopitia, fahamu ya kwamba hiyo hali sio hali ya kibinadamu. Hiyo hali inamhitaji Mungu, hiyo hali inamhitaji Mungu, na hiyo hali inamhitaji muuguzi ambaye ni Kristo. Hiyo hali inamhitaji mfunga majeraha ambaye ni Kristo. Hiyo hali inamhitaji Yesu. Haleluya, haleluya. Imeandikwa kwa lugha nyepesi tu, kwa lugha nyepesi tu, mtiini Mungu, mtiini Mungu, mtiini Mungu.
Na ndivyo hayo mema yatakavyoajilia. Amen. Unapofika katika mazingira ambayo unaona kabisa no way, unaona kabisa nguvu huna. Amen. Mazingira ambayo unaona kabisa akili yako yani iko hivi, yaani watu kwa nje wanaweza kukuona uko sawa, lakini kwa ndani unajua unalopitia. Uje dose ya hiyo hali ni kumtii Mungu tu. Wewe mtii Mungu tu, na hayo mema atakujilia. Jibu ya jibu lako, jibu la swali lako lipo kwenye kutii. Usiache kumtii Mungu, usiache kumtii Mungu tena, usiache kuomba. Wewe omba tu, hata kama unasema nimeomba sana, nimefunga sana, wewe endelea kufunga, wewe endelea kuomba. Hata kama unasema nimeenda ibadani sana lakini sioni njia, wewe nenda ibadani sana, kwa sababu utii unaleta mema ya Bwana.
Amen.
Utii utakupa mema. Amen.
Amen.
Utakupa kila kitu unachokihitaji, unachotaka kiingie ndani ya maisha yako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Hajasema kwamba ulijue sana tatizo. Amen. Hajasema ulijue sana changamoto yako. Hajasema hivyo. Kasema mjue sana Mungu. Biblia hajasema kwamba jua sana ufumbuzi wa hii shida. Haipo kwenye kujua solution ya shida. Ipo kwenye kumjua Mungu sana. Ndivyo, kumjua Mungu sana ili nini? Uwe na amani. Ina maana amani haiji kwa kulijua changamoto yako au kwa kulijua tatizo lako au kwa kuijua shida yako. Amani haiji. Ndio kwanza wasiwasi na mashaka vitazidi kukujaa ndani ya moyo wako. Imeandikwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu amani inakuja automatically. Unapomjua Mungu wasiwasi unaondoka. Unapomjua Mungu jaribu linapokea dozi, yani njia. Unapomjua Mungu ni lazima mambo yako yawe sawa sawa.
Amen.
Amen. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu maana yake unapokea amani. Unapokea amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Unatamani mema, mema yapo kwenye kumjua Mungu sana. Usijishughulishe na tatizo. Ukijishughulisha na tatizo utaumia. Ukianza kutumia akili zako, ufahamu wako, ujuzi wako, uelewa wako, hey, watu wanasemaje, watu wana experience gani kwa hilo unalopitia, utaumia. Wewe mjue Mungu tu, amani itakuwepo, njia itapatikana, ndipo mema yatakapokujilia. Wala usijitaabishe kwa kujua hapa labda nikamwone fulani aongee nini. Hapana, achana naye. Hapa labda sijui niende huko, hapana, achana napo. Hapa sijui labda nifanye kile na kile, hapana, achana navyo. Wewe mjue Mungu tu. Ukimjua Mungu amani itakuwepo kwako. Ukimjua Mungu jibu itakuwepo kwako. Ukimjua Mungu hautapata mashaka. Tena imeandikwa, ndivyo mema yatakujilia. Ndivyo fedha itakujilia. Fedha haiji tu kwa kujichosha. Unaweza ukajichosha lakini fedha ikakukimbia. Unaweza ukajichosha lakini fedha ikakukimbia. Fedha inahitaji maarifa juu ya maarifa ambayo itaikamata hiyo fedha, itakuja chini yako nawe utaikanyaga, utakuwa juu. Tafsiri yake ni nini? Unapomjua Mungu, ule uelewa wa kumjua Mungu unakupa bonus, unakuwa uko juu. Amen. Unakuwa uko juu. Jambo la kwanza, unakuwa uko kwenye sifa za miungu. Sifa za miungu ni Jehova Shalom. Amen. Mungu amani. Unakuwa uko kwenye sifa za miungu. Amen. Zile sifa za miungu ndani yako amani inapatikana 24 hours. Sio sasa hivi tunakuona una amani, tukirudi baadaye tunakuona mpendwa, sio wewe tunakuona hapa. Amen. Sio sasa hivi uko na furaha, tukikupigia simu baadaye tunaona wasiwasi upo kwako. Unapomjua Mungu unakuwa na zile sifa za kiungu. Na ndio maana Petro akaambia ya kwamba mbona wewe kutembea kwako kama huyu? Maanake Petro alikuwa anamjua Mungu sana mpaka ikafikia sehemu akazivaa sifa za kiungu. Unapozivaa sifa za kiungu, mpaka kutembea, mpaka kuongea, mpaka kulala, mpaka kuamka ni kama Mungu, ambapo wachawi wakija wanasema mbona tumuoni fulani, mbona tunamwona Yesu? Petro akaambiwa ya kwamba huyu mbona anatembea kama huyu, mbona anafanana na huyu? Amen. Tena na theolojia anasema wale watu ambao walimkamata Yesu, walimkamata Yesu. Amen. Amina. Amina. Wale watu ambao walimkamata Yesu walikuwa hamjui Yesu. Amina. Walikuwa hamtambui.
Yesu ilifikia sehemu alikaa na wale wanafunzi mpaka wale wanafunzi 11. Amen. 10 na ngapi? 12. Wale mitume. Ikafikia sehemu wakawa kama Yesu mpaka kimfanano. Yaani ulikuwa huwezi kumtofautisha Petro, kumtofautisha na Yesu. Amina. Yaani kwa watu wa nje walikuwa wanafananisha sawa. Walikuwa wanaona sawa. Na kwa sababu hiyo wakamtafuta mtu miongoni mwao ambaye anamjua vizuri Yesu, ambaye anamuelewa vizuri Yesu, ambaye huyo mtu akawa ni Yuda. Amen. Kwa hiyo Yuda alikuwa na uwezo pekee wa kwenda kumwonyesha Yesu ni huyu. Tena akasema nitakaye mbusu. Amina. Kulikuwa na uwezekano Yuda akamsaliti Yesu pasipo Yuda kwenda pale kumkamata Yesu. Uwezekano huo upo. Lakini alienda naye kumkamata Yesu kwa sababu wasije wakamkamata Petro alafu akajua ndio Yesu. Wasije wakamkamata Yohana alafu akajua ndio Yesu. Lakini Yuda alienda kuwaonyesha akasema nitakaye mbusu. Amina. Huyo ndiye. Tafsiri yake ni kwamba Yesu aliachilia upako, wale wanafunzi 12 wakafanana na yeye kimwenendo, kimatendo, kikila kitu, mpaka kimiujiza, mpaka kimaajabu. Maana kuna mahali aliwatuma wao wakaanza kushangilia, wakasema hata mapepo yanatutii kwa jina lako, maana Yesu aliyofanyia impartation, wakawa kama Yesu. Sikiliza, tuko ndani ya wokovu, lakini hivyo ulivyo sivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu wa duniani. Biblia inasema kwamba ninyi mtakuwa miungu midogo, wewe ni Mungu. Halo, halo, sijui unanielewa vizuri? Sijui unanielewa vizuri? Sasa Mungu kweli inafikia sehemu anakutana na jaribu, jaribu linamkalisha chini. Amen. Mungu kweli anaweza kukutana na changamoto, changamoto inamfanya usiku asilale. Amen. Mungu kweli anawaza mpaka analia. Oh, come on. Mungu kweli inawezekana. Mungu anamwambia Musa, nitakutuma uende kwa Farao na wewe utakuwa Mungu mdogo. Mungu utakuwa Mungu kwa Farao. Sikiliza, sisi hapa tumetumwa kuuendea ulimwengu na Mungu ametufanya kuwa miungu kwa ulimwengu. Na ndio maana popote pale tulipo Mungu yupo. Amen. Hapo hapo ulipo Mungu yupo. Haupo peke yako. Amina. Hata kwa hiyo changamoto, hata kwa hilo tatizo, hata kwa hilo jaribu, hata kwa hayo mazingira, Mungu yupo. Amina. Kichwa cha ujumbe, andika: mkono wa Mungu. Ndio kichwa changu cha ujumbe. Mkono wa Mungu. Amen. Tasoma katika kitabu cha Kutoka. Sasa kwa nini mpendwa upitie mashaka? Kwa nini uwe na wasiwasi? Eti Mungu naye anajiuliza mara mbili, si nitatomokaje hapa? Mpendwa uamke kwa jina la Yesu. Kutoka 8:18 mpaka 19. Nitasoma. Hao waganga nao wakasema mfano wa hayo kwa uganga wao, wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Waganga wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Moyo wake Farao ukawa mgumu, usiwasikize, kama vile kama Bwana alivyonena. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni hii. Musa alitumwa aende kwa Farao akafanya ishara ya chawa. Amen. Akafanya ishara ya chawa. Alipofika akafanya ishara. Waganga nao wakajikusanya katika uganga wao ili wajibu lile pigo, wamwambie Farao ya kuwa Musa ni mwongo. Amina. Hata sisi tunao uwezo wa kufanya. Kila walipojaribu kufanya, Biblia inasema ila wasiweze. Tafsiri yake walishindwa. Amen. Ndivyo ulivyo wewe. Amen. Unapitia majaribu, unapitia hali, kipindi kigumu, unaona kabisa jibu hili hapa. Baada ya muda linatokea tu jambo la ajabu, linarusha jibu lako mbali. Jibu lako linakuwa mbali mpaka unashangaa, mbona nilikuwa naanzaanza kuwa mzima? Mbona nilikuwa naanzaanza kuona upenyo? Nilikuwa naanzaanza kuona mwanga. Bartholomayo akaambiwa, unaona? Akasema naona. Naona. Ina maana tafsiri yake alianza kuona mwanga mwanga, afu baadaye akaona. Ndivyo ilivyo. Unaweza ukapitia mazingira na hali ambayo unaona kabisa there is a light. Kuna mwanga kabisa hapa. Mwanga upo wa mimi kuchomoka kuelekea kule. Lakini baada ya muda mchache unashangaa kumezibwa tena. Unamwomba Mungu, unashangaa na kuahidi tu kwa njia ya ndoto na maono, na huenda hata kupitia watumishi wake. Amina. Lakini unashangaa mbona hili ambalo naahidiwa kama kila siku linasogezwa, linaenda mbele. Hivi nitalifikia lini? Amina. Nitalifikia lini? Kwa sababu kati ya wewe unapokwenda ndivyo lenyewe linazidi kukukimbia. Amina. Amina. Ndivyo wewe unapolisogelea lenyewe linazidi kukukimbia. Usiogope. Fahamu kuwa kulikuwa na waganga ambao walitaka wajibu shambulizi, pigo alilofanya Musa. Usiogope, walikuwepo watu kama hao. Hizo hali zilikuwepo, hata Musa alizipitia. Anaona kabisa Farao anatoa ruhusa ya kuondoka, lakini nafikia mahala anasema no, hakuna ruhusa. Amina. Ndivyo unavyoweza ukaona ya kwamba mbona ameona Mungu akinitetea katika mambo mengine, katika hili hamna. Amina. Usiogope, hali hizo zilishaanza tangu zamani, lakini Biblia inasema ila wasiweze. Alafu ikawaje? Ikawa waganga wakajikusanya, wakaenda kwa Farao, wakamwambia Farao, hiki ni chanda cha Mungu, tafsiri ni mkono wa Mungu. Amen. Maadui zako waliokushambulia kwa miaka mingi watainua sauti zao kusema kuna mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Hata wana familia yako, hata ndugu na jamaa na marafiki ambao wanakujua watasema upo mkono wa Mungu juu ya mtu huyu, na ndio maana hazuiliki, na ndio maana anapenya, na ndio maana anavuka. Waganga wakakiri ya kwamba upo mkono wa Mungu. Sikiliza, mkono wa Mungu ni lazima uonekane ndani ya maisha yako. Yaani watake wasitake, ipo kauli moja ambayo watakuja kwako wakiwa wamejikusanya, watasema upo mkono wa Mungu juu yako. Wala usiogope, ni jambo dogo tu, ni jambo dogo tu, ni jambo la mkono wa Mungu kuonekana kwako ili wao wauone. Nikaanza kujifikiria, mbona Bwana analeta kitu kipya? Kuna uhusiano gani kati ya mtu na mkono wa Mungu? Amen. Kuna uhusiano gani kati ya mtu na mkono wa Mungu? Mungu alipomuumba mwanadamu, na kurudisha nyuma, alipoumba vitu vile vitano kwa muda wa siku 5, aliumba kwa kufanyaje? Kwa kutamka, kwa neno. Amina. Iwe nuru, nuru. Wawe wanyama, wanyama. Iwe miti, miti. Lakini ilipofika siku ya sita anamuumba mwanadamu, hakutamka, alishika mikono. Amen. Alichukua dongo akalitengeneza tengeneza, akalifanya kwa mfano wa mwanaume, akaliita Adamu. Yaani mikono ya Mungu, yani kwa uthamani. Hakutamka, alifanyaje? Aliweka kabisa, aliumba. Amina. Alipotoka hapo nitegemea labda atamke, hakutamka, akapuliza huyu mtu awe na pumzi. Amina. Pumzi ikaingia ndani yake, ikaoperate ndani ya lile dongo.
Unakuja kuona mwanadamu aliumbwa tofauti na viumbe vingine chini ya jua. Amina. Aliumbwa tofauti. Wengine waliumbwa kwa maneno. Amina. Wanyama ni kwa maneno, wewe kuumbwa kwa neno. Wewe mikono ya Mungu ilihusika. Na ndio maana upo uhusiano kati ya wewe na mikono ya Mungu. Mwanadamu hawezi kujitoa kwenye mikono ya Mungu. Hawezi kujitoa hata afanyaje. Upo uhusiano. Na ndio maana ukipitia hali ambayo ni ngumu, tafsiri yake hiyo hali inahitaji mikono ya Mungu ifinyange kama vile ilivyokufinyanga ukiwa tumboni mwa mama, ambapo kuzaliwa kabisa Bwana akakufinyanga. Huyu mtu nitamweka bara la Afrika, nitamweka Tanzania, tena Morogoro, asali makimbilio. Haleluya! Huwezi kujitenganisha na mkono wa Mungu.
Amen.
Amina. Wakati anaumba zile siku 5 za uumbaji wake, hakuumba kwa kushika. Just imagine. Anasema hakuumba kwa kushika. Tena nyuma wakati anamuumba mtu akasema, jamani, na tufanye mtu kwa sura na mfano. Ni thamani ya namna gani? Kwa nini akusema jamani, na tufanye miti kwa sura na tufanye maji kwa sura na tufanye mtu. Alafu akasema na tufanye mtu kwa sura na. Amina.
Amen.
Ile kauli ilivyochomoka akasema hapana, come on, siwezi kuacha. Akaingia kwenye ufinyanzi, akafinyanga. Amen. Tafsiri yake ni kwamba ukisikia neno la Bwana linasema pona, maana yake ni neno pona haliishi juu. Mungu anaingia kukufinyanga kwenye uponyaji. Ukisikia barikiwa, tafsiri yake sio barikiwa inaishia juu. Mungu anaingia kwenye step namba 2, anakufinyanga kwenye baraka zako. Sikiliza, mkono wa Mungu hauwezi kutenganishwa na wewe. Ukipitia changamoto, mazingira ambayo sio rafiki, unaona kabisa no way. Tafsiri yake ni kwamba hiyo hali inamhitaji aliyekufinyanga. Amen. Ukifikia sehemu ambayo akili yako inagonga mwamba hapa, amen, inagonga jiwe afu narudi nyuma. Amina. Inagonga jiwe afu inarudi nyuma. Tafsiri yake inahitaji mwenye kufinyanga ambaye anajua huu ni udongo namna gani. Akifika lokolokochoa tu hapa dakika, wewe unatoboa mbele. Amina. Na ndio maana ukija kuangalia mwanadamu ni wa thamani sana, amewekwa kwenye mkono wa Mungu. Amina. Ina maana Mungu wakati anamfinyanga, hakufinyanga tu maisha yake, hapana, bali alifinyanga mpaka baraka. Sikiza, una baraka zako. Akafinyanga mpaka hatima, sikiza, ipo hatima yako. Akafinyanga mpaka habari njema, ziko habari zako njema. Akafinyanga uzao, upo uzao wako. Akafinyanga utajiri, upo utajiri wako. Akafinyanga fedha, dhahabu, mali, akakuwekea uzitawale. Manake alikupa kila kitu kwenye ule ufinyanzi wa mikono yake. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Oh, amen. Alifinyanga. Kwa hiyo kila kitu unachokiona ndani ya maisha yako lazima kifinyangwe. Tafsiri ya maombi yasiyofinyangwa ni kujiumiza akili. Narudia tena. Maombi yasiyofinyangwa ni kujiumiza akili. Kwa sababu utaomba alafu utashangaa hamna njia. Na ndio maana mimi nilishamwambiaga, kaambia mimi sitaki kuomba maombi yasiyokuwa na matokeo. Nilishaacha. Amen. Nikasema nitakapoingia tu nataka kuona matokeo. Kwa katika kila jambo nijitahidi kujua hii shida inahitaji pini namba ya maombi yapi. Amina. Na ndio maana ukiingia kwenye maombi ya kufinyanga, yani maombi ya kuhusisha mkono wa Mungu, maombi ya ukombozi wa mkono wa Mungu juu ya maisha yako, tafsiri yake ni kwamba hata lile lililokuwa gumu kiasi gani linafinyangwa tu. Kwani mtu anaweza akakumbatia moto? Haiwezekani. Amen. Kwani kuna kitu kisichoungua ndani ya moto? Haiwezekani. Mungu wetu ni moto rao. Kila jaribu likiingia linateketea, kila changamoto ikifika inaharibika, kila kitu kikiwepo kila kufa kwenye mkono wa Mungu wetu. Amina. Kwenye mkono wa Mungu unaotembea juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu utembee juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila eneo lenye shida na changamoto lidake mkono wa Mungu. Pokea njia kwa jina la Yesu. Usiwe na mashaka, upo mkono wa Mungu. Na ndio maana ukija kuangalia kwa nini Yesu alisulubiwa, lakini alichagua kusulubiwa kwa namna ya kugongelewa mikononi. Amina. Kwa inawezekana akasulubiwa kwa kunywa tu sumu. Yaani tutoka Bwana amekunywa sumu Yesu. Amen. Au amepigwa tu mawe Yesu.
Amina. Ila akapelekwa msalabani. Main target. Kwa nini hakumsulubisha huku tu, lakini mpaka mweke huku? There is a power katika mkono wa Mungu. Upo nguvu, ipo nguvu katika mkono wa Mungu. Tena ilikuwa ni mikono miwili. Tafsiri yake ni kwamba Mungu atafanya double double kwako. Atafanya double double kwako. Kila eneo ambalo limekaa ukiwa lazima lipokee double double. Hello. Yeah. Kwa hiyo mkono wa Mungu unapoingia ndani ya maisha ya mtu, mtu anabadilika. Sikiliza. Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia njoo. Amen. Anamwambia njoo, nenda katika nchi nitakayokuelekeza. Sikiliza, kwenda tu hivi hivi, mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Na ndio maana alipofika kwenye ile nchi akupita, akafika akakaa pale pale. Bado hujanielewa vizuri. Wale watu waliotokea kwa Ibrahimu akiwa chini ya mletemu, akiwa ametulia, mkono wa Mungu ulikuwa uko juu ya Ibrahimu na ulikuwa uko juu ya wale watu, maana wale watu ndio mkono wa Mungu wenyewe ambao ulikuwa na kwa Ibrahimu. Kwa hiyo maana yake ikasoma same code, maana yake ikasense, kama vile ambavyo naweza nikawasha Bluetooth hapa, nayo ukawasha kwa Bluetooth, nikakurushia nyimbo nayo ukapokea. Maana yake simu yangu ina sense na kwako, kwako ina sense na kwangu, tupo kwenye kodi moja. Maana yake mkono wa Mungu ukiwa juu yako, amen, maana yake uko upo kwenye same code na Mungu, unakuwa kwenye kodi moja na nani? Na Mungu. Baraka yako haitakupita, mafanikio yako hayatakupita, maana akija tu kwako yananasa, yanatulia, yanakaa, yanaona hapa ndio penyewe tumefika. Biblia inasema wale watu walipokuwa wanaelekea kwa Ibrahim, walipofika nyumbani pale, ilikuwa ni njia tu kama njia zingine ambazo watu wanapita. Oh, Ibrahimu alipoona akaona watu sio kawaida. Ni kwa ajili ya kule katika ulimwengu wa roho, ule mkono wa Mungu. Jamani, mkono wa Mungu utajua baraka zako ziko wapi. Na mimi nasema baraka zako zipo hapa hapa, makimbilio. Amen. Mkono wa Mungu ukiwepo kwako utajua, utaelewa jibu lako liko wapi. Amina. Kwa hiyo wale watu walipofika kwa Ibrahimu wakakaa. Just imagine, kwa nini watu ambao walipita muda mchache kuwachukua Ibrahimu? Amen. Unaweza ukasema ni roho wa Mungu, lakini roho wa Mungu kwenye nini? Amen. Kuna uhusiano kati ya mkono wa Mungu na mtu, na ndivyo ilivyo kama ulivyo uhusiano kati ya mtu na udongo. Amen. Amen. Hatuwezi kutenganisha. Na vivyo ilivyo upo uhusiano kati ya pumzi yako na Mungu mwenyewe. Maana yake umekutana na pepo, sio mpaka useme kwa jina la Yesu. Pumzi tu kumzia, pepo linatoka. Maana upo uhusiano kati ya ile pumzi na Mungu mwenyewe. Amen. Vivyo ilivyo upo uhusiano kati ya udongo na wewe. Amen. Vivyo hivyo upo uhusiano kati ya mkono na Mungu na wewe. Hatuwezi kutenganisha. Ibrahimu alipofika ile nchi ya Gerari, pale pale Mungu akamwambia ndio hapa hapa. Hakwenda pengine, akakaa pale pale. Mkono wa Mungu utakuongoza mpaka kwenye baraka zako, hazitakupitisha. Zitakuweka kwenye baraka penyewe. Na baraka itasema, oh, come on, jamani umekuja kwa muda mahususi. Baraka zitakupenda, baraka zitakutabasamu, baraka zitakukumbatia. Maana wapo watu wanaomiliki baraka ambazo hazistahili kwa kwao, mpaka baraka zenyewe zinajuta, wanazitumia vibaya. Mungu akaona alete hili somo kwa ajili ya kuziamuru hizo baraka zije juu yako mpaka juu ya uzao wako. Kama unanielewa sema yeah. Soma katika kitabu cha Isaya 49:16. Isaya 49:16. Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Vitanga vya mikono ni hivi, viganja vya nini? Vya mikono. Hapa, tazama nimekuchora. Yaani wewe muonekano wako kwa Mungu uko hapa. Amen. Uko kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Sasa ukiona mpaka unapitia majaribu, jua sijajua kuna sayansi gani ambayo imetumika, imekuchomoa kwenye kiganja mpaka ikupeleka kwenye jaribu. Yaani wewe upo kwenye kiganja cha Mungu hapa. Jaribu liko huku. Amina. Jaribu lipo Pale kwenye Biblia, let's say hapo kwenye simu. Alafu hiki ndo nini? Kiganja cha nini? Cha Mungu. Amen. Wewe ndio uko hapa, jaribu liko pale. Sasa kuna uhusiano gani kati ya wewe kwa pale na wakati uko hapa? Amen. Na ndio Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana kwa wewe ustahili kuchomolewa kwenye kiganja cha Mungu. Sasa katika ulimwengu wa roho watu wengi wamechomolewa. Amina. Watu wengi wamechomolewa katika viganja, katika kiganja cha Mungu. Wamepelekwa mazingira ambayo sio yao, mazingira ya tabu, mazingira ya fedhea. Na ndio maana kuna watu wakifa, wakifika mbinguni wakamwambia Bwana, Bwana uje mimi niteseka, Bwana nipe taji Bwana. Yeah. Mpendwa, ni kweli mwanangu uliteseka, lakini kwa ajili ya uzembe wako. Amen. Ni kwa ajili ya uzembe wako. Na ndio maana tumepewa maarifa. Mjueni sana Mungu ili uone amani. Hauwezi kupata amani kama humjui Mungu. Amina. Huwezi. Tafsiri yake shida yako inahitaji kumjua Mungu ili amani ya jibu lako lipatikane. Sio tu amani ya kujitia nguvu labda jibu litapatikana. Utaliona jibu lenyewe kwako, lakini ni lazima tuende katika zile uhalisia halisi. Upo uhusiano kati ya wewe na mkono wa Mungu. Kama uhusiano huo upo katika mwili, pia katika roho upo. Amen. Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, akamfinyanga. Uhusiano kati ya mkono na mimi, uhusiano kati ya mkono wa Mungu na wewe katika ulimwengu wa mwili kabisa. Hiki ni nini jamani? Hiki ni kitambaa. Naweza nikasema hii ni leso ngumu. Amen. Hiki ni nini? Kitambaa. Huu ni uhalisia. Vivyo ilivyo, nikikwambia wewe na mkono wa Mungu mpo kwenye uhusiano ambao ni direct, ni kweli, ni uhalisia kabisa katika ulimwengu wa mwili. Upo uhusiano kati ya wewe na mkono wa Mungu. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho upo uhusiano. Uhusiano wenyewe uko wapi? Wewe unapatikana kwenye kiganja cha Mungu. Amina. Na ndio maana ni lazima ufahamu kuomba maombi ya viganja na maombi ya mkono wa Mungu. Amen. Viganja vikichezewa hivyo huwezi kushika kitu. Amen. Vikachezewa kwa uchawi na ushirikina, huwezi kushika kitu. Huwezi kushika fedha, huwezi kushika mali, huwezi kushika utajiri. Na ukishika inakuwa ni mara moja moja, iko kitu labda faida itakuwa mara moja moja. Lakini siku nyingi zitakuwa kwako ni hasara au kuanza labda kufunga iko kitu unachokifanya, kama tu mkono ukishikwa. Amen. Mkono ukishikwa, tafsiri yake siku za kupokea kwako zinakuwa ni chache, nyingi zinakuwa ni za kutoona watu wakuje kukusaidia. Amen. Wakati Mungu ameweka watu kwa ajili ya kutusaidia, amesema kwa sababu umekuwa thamani machoni pangu, nitatuma watu kwa ajili ya nini? Ya maisha yako. Amina. Maana wapo watu, unapoona mtu tafsiri yake yule mtu amebeba jibu lako. Come on. Unaponiona mimi nimebeba jibu lako, unapomwona mpendwa ujue mpendwa amebeba jibu lako. Yoyote yule unayemwona jua there is my answer. Amen. Lipo jibu langu. Amina. Mungu akafanya hivyo. Sasa just imagine, kuna uhusiano gani kati ya mtu kupitia kwenye jaribu lile wakati mimi niko huku? Maana huyu mtu kachomolewa hapa. Amen. Huyu mtu kaibwa. Amina, kahamishwa. Na mtu aliyehamishwa tafsiri yake maana huyu ni mateka. Amina. Anatakiwa afanyie ukombozi, aelewe na atambue jinsi ya kutumia au jinsi ya kuomba maombi yake, na Mungu atamsaidia. Kama unanielewa sema amen. Amen. Msema ee Mungu. Ee Mungu. Ee Mungu. Mkono wako usipunguke ndani ya maisha yangu. Mkono wako usipunguke ndani ya maisha yangu. Ninakomboa viganja vyangu, nakomboa maisha yangu, na popote nilipohamishwa leo ninarudi kwenye mkono wako Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Tusome katika hiki kitabu cha Zaburi. Waganga wakakubali, wakasema hili jambo ni la mkono wa Mungu. Ni wakati sasa wa chai kukubali kukuachia.
Ni wakati wa wachawi na washirikina wote walahi kukushikilia, wakubali kukuachia.
Amen.
Ni wakati wa kila mbaya anaenia mabaya juu ya maisha yako akubali kukuachia na asikufuatilie.
Amen.
Na ni wakati wa jaribu lolote ambalo lilikushikilia kwa muda mrefu lisalende kwako, likuachie. Biblia inasema waganga wakakubali, wakasema hiki ni chanda cha Mungu. Je, umesha kuizusha hii kauli ndani ya maisha yako? Au watu tu wakija kwako sasa, sasa huyu mlokole mwepesi kweli. Amen. Yaani mlokole huyu tunamtumia kweli usiku. Amina. Huyu mlokole kwa kweli huyu ndo kigoma chetu usiku. Alafu mchana lapo seketa. Aya. Wanasema mwache aombe usiku gari letu. Hapana, tunatoka hizo level. Kwa jina la Yesu. Wakija kwetu wakute moto. Moto wa Bwana, na wakiingia wanase mpaka asubuhi. Alafu tunaleta makimbilio kuongoza sala toba. Sema amen. Katika kitabu cha Zaburi 89:13 Biblia inasema mkono wako ni mkono mwenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Biblia inasema mkono wako, unaelezea sifa za mkono wa Mungu. Anasema mkono wako ni mkono mwenye uweza. Uweza tafsiri yake ni kwamba ni kivuka ufahamu, kivuka akili, kivuka uwezo wako. Mkono wa Mungu uko juu ya wewe, uko juu ya ulimwengu wako wa roho, uko juu ya ulimwengu wako wa mwili, uko juu ya mambo yako yote. Na ndio maana tunasema mkono wa Mungu ni maisha tosha. Amen. Ni maisha anaweza kukupeleka ukatembea kwenye uweza wa ajabu ambao hakuna atakayeweza kukuamini. Utatembea kwenye mambo makuukuu, utatembea kwenye mambo ya ajabu, utatembea kwenye mambo ya shuhuda, wala shuhuda zitakata kwako. Kila siku itapo leo Bwana atafanya. Kwa nini? Kwa sababu upo mkono mwenye uweza. Mkono wenye uweza, tafsiri yake hakuna kushindwa. Neno lipi la maisha yako leo kufeli, kushindwa? Amen. Uka give up. Ukasema hapa nimesurrender. Hapa nimeshindwa. Tafsiri yake mgeukie mwenye mkono wa uweza. Amen. Unapofikia sehemu unaona kabisa hii changamoto inaenda kunididimiza, inaenda kunifanya nifeli, inaenda kunifanya nishindwe. Tafsiri yake sio anze kupambana na hiyo changamoto. Geukia mkono wenye uweza. Utatoa jibu kwa jina la Yesu. Utatoa upenyo, utarelease kila kitu unachohitaji, kila kitu unachokifikiria. Na ndio maana ifikie hatua lolote unaolifikiria basi liingie ndani ya maisha yako. Yaani yale unayofikiria sichukue muda kwako. Unakuta mpendwa akikuonyesha mipango yake ilipanga mwaka huu, na ndivyo miaka inavyozidi kwenda. Unajua siku zinaenda. Amen. Mwezi wa ngapi? Watano. Katika mipango yako vipi? Upo hai. Amen. Unakuta wapendwa katika mipango yao hata mwanzo wa mwaka wanaweka listi fulani, nitaenda hiki mwezi nitafanya kitu hiki. Amen. Hizo yale. Yaani shetani yupo kwa mjinga hajakufunga katika kupanga. Yaani utapanga hata vitu 100, lakini amefunga katika kutimiza. Kwa sababu hakuna kinachotimia pasipo mkono wa Mungu. Usije ukasahau. Unapotaka ushindi maana kuna mkono wa uweza. Unapotaka Mungu afanye vitu kupita ufahamu wako, maana kuna mkono wa uweza. Unapotaka Mungu afanye ishara na maajabu, maana kuna mkono wa uweza. Amen. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mwenye kupanga, yaani master plan mzuri. Amen. Lakini hakuna kitu utakachotimiza usipokuwa makini. Amina. Usipokuwa makini, na usipokuwa makini unasema jamani, hili tatizo langu hili naelekea mipakati, nitatoboa hapa, nitafika pale, nitafanya. Usipokuwa makini utazeeka na tatizo lako. Yaani kabisa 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 kabisa. Amina. Na ndio maana lazima tujifunze kugeukia mikono ya Mungu.
Amen.
Amina. Kuna mtu akaona mkono umeandika mene mene tekeli na peresi. Sio mguu umeandika, sio jicho limeandika, Ni mkono uliandika, mkono umetoa taarifa mbaya kwa ule mfalme. Vivyo hivyo, kama ule mkono umeleta taarifa mbaya, mkono wa Mungu unaweza ukaleta taarifa nzuri kwako. Amen. Mkono wa Mungu unaweza ukaleta mipango unaipanga kutimia yote. Mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu inaweza ikapanga yaliyo mema kwako, ya baraka, ya ahadi, ya kila kitu. Na utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo. Uwapo mjini utabarikiwa, uwapo mashambani utabarikiwa, katika mazao yako utabarikiwa, katika wanyama na mifugo utabarikiwa. Yaani lolote lililofanywa kwako litakuwa limebarikiwa. Asili nini? Ni mkono wa Mungu ulio nyuma yako. Sasa watoto wengi wa Mungu katika ulimwengu wa roho wako wao, mikono ya Mungu haipo kwao. Amen. Watoto wengi katika ulimwengu wa roho wa Mungu, mikono yao, yani Mungu haipo kwao kwenye mikono. Amina. Yaani wako wenyewe, afu mikono ya Mungu haiko juu yao, haiko nyuma yao. Amina. Biblia inasema mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu. Na ndio maana pitia watu wengi wanakata tamaa. Watu wengi unaona wana amani, wana furaha tukiwa hivi. Amina. Umkute mpendwa nyumbani kwake. Amina. Yuko nyumbani kwake mwenyewe. Amen. Ndio utajua huyu mpendwa, ile furaha kanisani ipo kweli hapa. Amina. Ile amani ya kuserebuka ipo kweli huko chumbani, amekaa peke yake. Amina. Amepitia magumu usiku wa manane au saa 6 au saa 5. Wakuta mpendwa amekaa, Waswahili wanasema amenywea. Amina. Lakini akionekana hivi ana furaha na amani. Ndivyo maisha ya watakatifu wengi. Yaani muonekano wetu yani unaleta zaburi. Amen. Unaleta saburi. Yaani kila mtu akiona sasa, I say mtumishi barikiwe sana. Amen. Amina. Yaani tunatabasamu, tuna furaha, lakini ndani unakuta mpendwa yani amekaa kabisa hivi. Ndio ndani. Lakini muonekano wa nje yuko vizuri na amani. Lakini ndani kumbe amegeukia hivi kabisa. Amekata tamaa, amechoka, hana hata nguvu ya kutembea, hana hata nguvu ya kusimama, hana hata nguvu ya kusema haleluya, hana. Na huenda muda mwingine anasema da, ni kwa sababu tu niko ndani ya wokovu. Ila kama nisingekuwa ndani ya wokovu na kama isingekuwa safari ya kuelekea mbinguni, kwa hili jambo ningefanya hii, ningefanya hii, ningefanya hii. Amina. Huenda, lakini unakuta ni neema za Mungu ndio zinatubeba. Amen. Kwa hiyo ukimwona mpendwa mwenzako ana furaha hapa, wewe muombe tu, muombe tu. Mwambie Mungu, mtazama maisha yake asilini, afu mbariki, mpe nguvu, mpe amani, mpe kustahimili, mpe majibu yake yote.
Amen.
Amina. Unapomwona mpendwa mwenzako amefika hapa, kweli limemtoka. Jamani, mimi mwenyewe napitia hivi. Yaani unajua hilo limemkaba. Yaani limemkaba saizi ya mwisho. Na hiyo sasa anaamua kusema amen. Anasema hapana, mimi acha nipasuke kwa wapendwa. Anasema wapendwa, mimi napitia haya, uje hapo mwenzetu amefika hapa. Kwa hiyo tunapoona hao mambo kama hayo, maana yake tusiishie kumsikiliza. Tukirudi majumbani huko tunamuinua. Na huo ndio upendo, uzidio upendo kuombea wenzetu kuliko kujiombea wenyewe. Amina. Kwa hiyo unakuta anasema mkono wa Mungu una nguvu. Na unakuta watoto wa Mungu wengi hawana nguvu. Tena wamechoka, tena wamezimia, wengine mpaka wamekufa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna kufa. Anasema mtaitwa hai huku mmekufa. Amina. Kuna watu waliokufa. Kwa hiyo tunatembea na maiti. Kwa hiyo angalia usije ukatembea na maiti katika ulimwengu wa roho. Ni wewe au wewe ni maiti katika ulimwengu wa roho. Amina. Kwa hiyo kuna wengine, ndio maana kuna mpendo mwingine ukimkurupukia naye anakurupukia. Yaani ukimchokoza na kuchokoza mnamalizana hapo hapo. Maana katika ulimwengu wa roho yuko katika danger zone. Alama yake inasoma X mshale mshale kabisa. Amen. Maana yake huyo ukimgusa naye amekugusa na amekumeza na amekukwaza na amekuacha, yani anakufanya utoke kwenye imani hapo anaondoka zake. Tafsiri yake unapoona mambo hayo, rudi kwa Yesu. Mwambie Bwana, mbebe mpendwa huyu, endelea kumtumia, endelea kulinda. Najua sio yeye, ila mizigo iliyombeba ni mingi. Kuna watu wengine wamebeba mizigo mikubwa kuliko umri wao, wamebeba mizigo mikubwa kuliko uwezo wao, wamebeba mizigo mikubwa kuliko namna yao. Kwa mizigo imewaelemea. Kwa mzigo ukikuelemea, unamtafuta nani wa kumtapikia? Unamtafuta katika ulimwengu wa mwili nani? Amen. Na mpendwa kajipitisha tu, mama anamalizwa hapo.
Hapo hapo. Haleluya! Tujifunze kubebana katika ulimwengu wa roho. Tujifunze kubebana katika ulimwengu wa mwili. Kwa unapoona mpendwa amekukwaza, usishe kusema kanikwaza, jua ameelemewa. Amen. Ameelemewa, yupo kwenye danger zone. Mishale inasema hivi. Amina jamani. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kuombeana, tuwe watu wa kubebana, na yule aliyekosa nguvu apokee nguvu kwa jina la Yesu. Yule aliyekosa amani apokee amani kwa jina la Yesu. Hata yule aliyopo kwenye danger zone leo tunamtoa huko ICU, tunampeleka. Haleluya! Mkono wa Mungu ni uzima kwetu. Mkono wa Mungu ni ushindi kwetu. Je, unatamani uone mkono wa Mungu ndani yako? Jambo ni dogo tu, ni kugeukia mkono wa Mungu, kugeukia mkono wa Mungu. Wale watu waliona kidole kinaandika ukutani, ni lazima uwe na nguvu ya kuona. Je, nguvu ya kuona ipo kwako? Unao uwezo wa kuona mkono wa Mungu? Wao waliona, wasingeona tafsiri yake, wasingeelewa kile kilichoandikwa. Maana yake waliona. Ili umwone Mungu akifanya kazi kupitia mkono wake, ni lazima uwe na nguvu ya kuona. Pokea nguvu ya kuona kwa jina la Yesu. Some katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 5. Kwa mkono wa Mungu ni wa muhimu sana. Biblia inasema mkono wa Mungu umetukuka. Amina. Umetukuka mkono wa Mungu. Kama vile mkono wa Mungu ulivyotukuka, maisha yetu lazima atukuke leo kwa jina la Yesu. Tunachomoka kwenye umaskini. Wapendwa wengi wanampenda Mungu lakini ni maskini. Wanampenda Mungu, wamejawa na furaha ndani, lakini ni maskini. Mwingine afikiri hata akitoka hapa itakuwaje huko nyumbani. Amina. Anajaribu itakuwaje huko baada ya hapa. Amen. Lakini niseme tu Mungu na afanye njia huko baada ya hapa kwa jina la Yesu. Na afanye njia. Amen. Mkono wa Mungu umetukuka. Tafsiri yake, eneo ambalo haliko sawa juu ya maisha yetu linahitaji mkono wa Mungu utukuke. Amen. Ukiona unaishi maisha mengi ya huzuni, maisha mengi ya kuzushiwa, maisha mengi ya aibu, maisha mengi ya fedhea, maanake mkono wa kutukuka kwa Mungu haupo kwako. Mkono wa Mungu uliotukuka ukiwa juu yako, hakuna aibu kwako, hakuna fedhea kwako, hakuna mtu atakayenyanyua kinywa chake kukurushia neno lolote lile, maana mkono wa Mungu umetukuka. Labda akirusha lililo jema, lililo la baraka, ili watu wengine wamwelewe Mungu wako ni nani. Biblia inasema watu wale wa Gerari wakaanza kutaja habari za Ibrahimu, wakataja habari za Isaka, wakataja habari za Yakobo, mpaka akamwambia baba yako hapa amechimba kisima. Akasema ndio mimi najua. Akaenda kuchimba naye kisima, kukifukua, kufukua vile visima vya baba yake. Yaani watu walikuwa wanaelewa sifa za Ibrahimu. Alikuwa na pesa mpaka mke wake alipokufa akasema mnipatie shamba. Akamwambia bwana mkubwa, kwa heshima yako wewe tutakupa bure. Asa mtaje kiwango. Amina. Nyie ndio mtaje kiwango afu mimi nitawapa. Amen. Angekuwa mpendwa angesema wow, huu ni muujiza. Yaani wananiambia wananipa bure. Amen. Mkute mpendwa yupo kwenye manunuzi. Amina. Na ndio maana nikamwambia Bwana, ili roho nataka leo na mimi niachie roho ya kupunguza bei nikienda kununua vitu. Niachie kwa jina la Yesu. Unakuta mpendwa akiwa kwenye kununua vitu anashusha dau, lakini Biblia inasema kwamba Ibrahimu akawaambia wale watu, tajeni nyie bei. Amen. Afu mimi nitalipa. Kwa ni lazima zile makingo na yale maroho ambayo ametushikilia lazima muda mwingine atuachie kwa namna sisi kuwapa wengine ruhusa ya kutokea ukima. Amen. Amina. Ya, kuna siku moja nikapanda bodaboda moja, nikamwambia bwana mimi naelekea hapo, akaniambia sawa sawa. Nikamwambia shilingi ngapi? Ila mimi najua bei yake. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 5,000. Amen. Wakati pale ni 2,000, 1,500. Nikamwambia unasema? Akaniambia blaza hapa ni 5,000. Ila mtumishi akaanza, Mungu wangu anajua mimi mtumishi. Hata kama anajua mimi mtumishi, ninakataa kupunguza bei. Amen. Nikakataa kabisa, nikamwambia twende. Amina. Tukaenda mpaka pale, nikarudi.
Nikapaka niambia nije kukufuata, nikamwambia 5,000 nyingine tena. Nikamwambia nitatembea na nitawahi kutoka mapema. Akaondoka. Unajua Mungu alichokifanya nini? Nilipoenda kule nikakutana na baraka zingine. Amen. Nikakutana tu na mtu akaniambia, mpendwa, nilipokuona tu namsikia Bwana anasema nilete. Nikamwambia umeleta nini kwa sio kata maneno ya baraka wakati mimi nazo baraka. Akaniambia mfukoni, nikamwambia amen. Amina. Akatoa, ilikuwa ni 10,000. Amen. Nikasema kumbe maana yake unapopunguza kima unajiwekea wenyewe mipaka katika ulimwengu wa roho. Yeye anasema mimi sio wa saizi hizi, mimi ni wa saizi hizi hapa. Amina. Mungu akanifungua nikasema sawa. Ni tena ikatokea hali kama hiyo hiyo. Amina. Kwa mazingira mengine tena nikaambia hamna shida, wewe sema unataka shilingi ngapi? Sina kitu. Amina. Lakini nampa ruhusa yeye. Yaani anikadirie mimi naonekanaje. Amen. Naye akanipasua, nikamwambia sawa, na mimi Mungu wangu anaweza. Amen. Nikafanya iko kitu, nilipofanya iko kitu akaniambia brother, unasali kanisa gani? Amina. Kuna watu wengine ni lazima ili wamuone Mungu wako, yaani wale wewe Mungu wako ni Mungu wa namna gani? Lazima kwanza aone Mungu wako anavuka mipaka. Hasa akiona mpendo unawekewa yani huko chini ya mipaka ya fedha, maana yake wewe utashindwa hata kumlipia mpendwa kuja kanisani. Wewe utashindwa hata kumbeba mpendwa mwenzako kumwambia mpendwa, chukua hii hapa hela sadaka. Amen. Wewe ndio itakuwa kila siku asubuhi unatafuta cheche 500 500 kwa sababu una 1000. Amina. Unatafuta wewe unakadiria hela kutoka pale wapi pale njia panda VETA mpaka hapo unaitafutia chenchi nyumbani mapema. Ukifika unamwambia konda mapema, konda nina hiki. Amen. Maana yake konda hapo kutoka ndapo naelekea kanisani. Katika ulimwengu wa mwili tunaona ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho maana umejiwekea mipaka. Amen. Ipo siku utahitaji kupokea fedha kubwa, fedha kubwa kupita mipaka yako, afu itashindikana, utakuwa uko chini ya mipaka. Biblia inasema mshtaki wetu yuko macho, yuko macho kutushtaki. Lolote linalotokea analichukua kama lilivyo, analishtaki. Mungu huyu mtu kasema hivi, wewe si Mungu unaangalia neno lako lipate kutimizwa. Ehe. Mbona kafanya hivi? Mungu hana cha kufanya, sawa, hamna shida, tumwekee mipaka. Iko siku unahitaji hela kubwa, hamna njia. Ndio afikia sehemu siku unataka 100,000 afu inakuja 5,000 kwako. Unataka 500,000 afu inakuja 50,000 kwako. Au inakuja hata 2,000 au unakosa kabisa. Kwa sababu tayari ulishajiwekea mipaka ya kila kitu. Amen. Ibrahimu anasema akamwendea yule mtu, akamwambia ya kwamba niambieni nyie mnachotaka shilingi ngapi mimi nitawapa. Amen. Kuanzia leo ukienda mjini waambie bei afu ichukua. Maana yake unajifungulia mipaka. Ndio utapoteza kwa siku moja, utapoteza kwa siku mbili, utapoteza kwa siku tatu, lakini kumbuka mwezi haujaisha, kumbuka mwaka haujaisha, miaka bado inakuja, utajiri wako lazima uje. Unajifungulia mipaka. Amen. Mipaka ya baraka. Wengi wakamwambia mbarikiwe, Bwana anajua ukimwambia mtu mbarikiwe anaona kama unajiinua sana. Kwambia tubarikiwe wote. Hapana, hapana, hapana. Mpendo ukiambia hata neno ubarikiwe sema nalipokea. Amen. Na wewe ubarikiwe pia. Hata kama una kitu chukua na wewe ubarikiwe. Amen. Ubarikiwe, msindikize na kitu hiko. Sometimes tafuta neno. Jamani, baraka sio hela. Baraka sio kitu, baraka ni maneno. Kulikuwa na Isaka, kulikuwa na Yakobo na Esau, walikuwa wanatafuta maneno, walikuwa watafuti utajiri. Baba yao alikuwa ni tajiri. Jamani, nani asiyejua kuwa Isaka alikuwa ni tajiri? Alikuwa ni tajiri sana, lakini alichokuwa anatafuta nini? Sasa fikiria, ngoja nikupe test ndogo tu, jambo la kukufikirisha. Biblia inasema Yakobo akaenda kabarikiwa. Amina. Isaka naye akaenda nani Esau naye akaenda na bariki babake, akasema baraka zimekwisha. Aha. Kumbe kuna kipindi unaweza ukaingia kutafuta baraka kwa mtu, baraka iliyokwisha. Usisahau hiyo. Yaani usije ukasahau. Na kuna kipindi unaingia kwa mtu kutafuta baraka, baraka iliyo hai inakuchomoa. Tafsiri yake ikisema ubarikiwe kwa hiyo siku, maana baraka zimekata. Yule ninayemwambia Bwana ubarikiwe mara ya kwanza hapo. Oh, come on, ameondoka na baraka zangu zote. Anafuata ndo ameingia katika level ya kina Esau. Amina. Sasa ukitaka upate level ya kina Yakobo, jua jinsi ya kumfurahisha Isaka.
Amen. Ukimkuta mpendwa yupo yupo, mwambie mpendwa, leo twende mchana mimi na wewe twende nyumbani kwangu, au twende hapo kanywa hata soda tu. Mimi sikuachi hivi hivi usiponibariki. Amina. Wengine wanajua labda kubarikiwa mpaka twende kwa watumishi wa Mungu, lakini kama sisi tukilianza ili kwa watumishi wa Mungu inakuwa ni zaidi. Amen. Amina. Amen. Ya, kwa tutafute neno, neno, neno.
Amen.
Kuna mtu mmoja nikamwambia sijaja hapa kutafuta chochote. Amina. Tulienda huko kwenye mkutano. Nikamwambia mama, nimekuja kutafuta maneno yako tu. Alafu maneno ya asubuhi saa 11. Amen.
Amen.
Maana tumekuwa pale saa 11 tukawa tunachemshiwa maji ya kuoga kwa sababu tulienda Mbeya kuna baridi. Amina. Kwa saa 11 pale tunaandaliwa maji, watu wanaenda kuoga. Sasa kuta mimi kwenye saa 10 hivi na roho na nusu nimeshaamka, nafanya zangu safi, nafanya zangu nini? Yaani mpaka wale wamama wanaandaa pale, naanza kuwasalimia nini? Akisema mwanangu na mama nataka neno lako la asubuhi. Amina. Yaani baraka yako kwa sababu ni saa 3 hapo kuna wengine utakao bariki. Amina. Saa 4 kuna wengine utakao bariki mpaka siku inaisha kuna kibao uliwabariki. Mimi nataka hapa hapa watamka neno tu. Amen.
Amen.
Ya, tunatafuta maneno ya mapema. Oh, maneno ya mapema atakupa baraka ya mapema kabla umri wako kuenda.
Amen.
Amen. Unashangaa ukiona umri fulani umekuwa tajiri kweli, mpaka unasaidia wengine. Amen. Kuna watu bwana wana maono hapa, wana maono kusupport watu, kusaidia watu, kusaidia huduma, kusaidia washirika, kusaidia yatima na kusaidia watu wengi wana mipango, kuhubiri Injili, lakini kinachoua ni maneno tu, hawana. Ibrahimu alijua jinsi ya kutembea na maneno. Leo ujua na jinsi ya kutembea na maneno kwa jina la Yesu. Tumalizie katika kitabu hiki cha Petro. Petro wa kwanza Petro wa kwanza 5:6-7. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akweze kwa wakati. Taishia hapa kwanza. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akweze kwa wakati. Tafsiri yake ni kwamba mtu plus mkono wa Mungu plus majira ya Mungu ndio unyenyekevu. Amen. Mtu, jamani, chakula kigumu ila tuelewane. Amen. Mtu plus mkono wa Mungu plus wakati, unyenyekevu. Kama ilivyo kumpenda Mungu sio kusema Yesu nakupenda. Hapa wote tukisema Yesu tunampenda ese. Wote ndio tunampenda. Lakini katikati yetu hapa wapo wanaompenda Yesu kwa kipimo cha Yesu. Amen. Kwa kipimo cha Yesu kumpenda Yesu sio maneno yako. Ni maneno haya yaliyojaa ndani ya moyo wako ndio kumpenda Yesu. Amen. Atakayenipenda atashika sheria zangu. Atashika neno langu. Biblia ya Kiingereza inasema watashika my commands. Amina. Watazishika amri zangu. Watakao nipenda, lile neno lililojaa ndani ya moyo wako. Kwa tathmini nyepesi ambayo nimeifanya, walokole wengi wamepigwa eneo la kusoma neno. Wewe mwenyewe unajua kwa wiki umesoma neno mara ngapi? Unasoma neno mara ngapi? Mwenyewe unajua. Amen. Kama hatujaandaa somo Jumapili, yaani labda leo ndio mimi nasimama hapo kufundisha, labda jana juzi kidogo hapo nigusia gusia, amen. Na usikuta hata nilifunga ili nitembelee upako Jumapili. Amen. Wakristo wengi tuko namna hii. Amina. Neno, neno jamani, kumpenda Mungu sio kwa maneno, neno la Mungu kujaa ndani yako. Amina. Amina. Mpendwa, una neno gani jipya unaoliingiza kila wiki?
Mstari upi mpya ulioingiza wiki ya jana tu hapo? Tusemeni ukweli, jana juma ngapi? Juma mpaka Jumapili hapo. Taja mistari mitatu mipya ambayo uliingiza tu jana Jumatatu hiyo mpaka hapa. Mipya kwako. Sasa hizi nondo mpya nimezikamata, nitatembea nazo. Amen. Wakristo wengi tuko kwa namna hii. Tumeishia level hizi. Na ndio maana tunapokuwa katika mazingira magumu, mazingira yanatuweza. Tunapokuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri, yale mazingira sio mazuri yanatuweza. Huu ni udhaifu kuanzia leo, tutokane kwenye hali kwa damu ya Yesu. Sasa unyenyekevu ni mtu plus mkono wa Mungu plus wakati wa Mungu. Mtu ambaye nyuma yake upo mkono wa Mungu, huo ndio unyenyekevu. Amen. Kwa sababu mkono wa Mungu utakuongoza. Utakuongoza jinsi ya kuenenda, utakuongoza jinsi ya kuishi, utakuongoza kulala kwako, kuamka kwako, utakuongoza mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Ina maana mtu mwenye mkono wa Mungu tafsiri yake nyuma yake tu upo unyenyekevu. Na jambo la pili ni wakati. Mtu mwenye mkono wa Mungu anajua nyakati zake. Na ndio maana tukio lile lile la njaa lililomhamisha Ibrahimu kule likamleta Misri. Lile lile tukio la njaa lilimtokea Isaka, lakini Isaka kutoka kule Israeli kuja Misri. Usisahau hilo. Kwa wasomaji wa Biblia wanaweza kusoma vizuri kuanzia kitabu cha Mwanzo hapo. Amen. Biblia inaelezea Ibrahimu kwao njaa iliingia kubwa. Ile njaa ilipoingia kubwa kwao, akatoka akaja wapi? Amina. Mpaka akasema mke wangu sio wangu, ni nani? Dada yangu. Si ndio? Yaani njaa ikamhamisha. Watakatifu wengi majaribu yanawahamisha kutoka kwenye sehemu zao, kutoka kwenye nafasi zao. Majaribu yanawahamisha. Alikuwa ana imani, yaani kuna wengine imani zao ni imani kupanda kushuka. Yaani baada ya siku moja imani imepanda, lakini baada ya muda mchache imani imeshuka mpaka haionekani iko wapi. Yaani hata haijakauka, yaani imepotea, imeyeyuka. Amen. Alafu unakuta baada ya masaa labda 10 imani tena imepanda. Ndio watakatifu wako wengi. Kwa imani inapanda afu inashuka. Inapanda kidogo inashuka. Yeah, amen. Yaani inakuwa iko hivyo, yaani kama mchezo fulani hivi imani. Mpaka Mungu akawa, huyu mwanangu huyu. Sasa huyu amekuja kufanya mchezo kwangu, yuko serious kweli? Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndivyo watoto wa Mungu tulivyo hivi. Lakini tubadilike leo kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapokuwa nyuma yako, tafsiri yake huo ndio unyenyekevu. Au utafundishwa kunyenyekea wewe. Amen. Kunyenyekea ni siri ya kunyenyekea ni mkono wa Mungu kuwa nyuma yako. Sehemu za kunyenyekea utajikuta unanyenyekea automatically pasipokuambiwa nyenyekea. Amina. Utaenda kwenye unyenyekevu kwa sababu mkono wa Mungu uko nyuma yako. Utafahamu nyakati za Mungu wakati. Utalijua hili jambo langu wakati wake bado. Lakini wakati wako ukifika utajua ni wakati wangu wa kufika. Na ndio maana Danieli aliposoma vitabu akakuja kugundua Nabii Yeremia alishaandika kwamba watakaa, lakini kuna muda lazima waondoke. Amen. Sasa walikuwa wameshapitiliza, akasema hapana, kumbe sisi tumepitiliza, tumepitiliza. Ni jaribu lipi lililopitiliza ndani ya maisha yako? Litakiwa ni kuachia mwezi uliopita, lakini bado umeendelea nao mwezi huu, limepitiliza. Ni lipi hilo lililopitiliza kwako? Danieli akajua ya kwamba liko jambo ambalo limepitiliza kwetu, tulitakiwa tukae utumwa kwa huu muda wa miaka hii, lakini sisi tumepitiliza. Akasema hapana, nitawakumbusha watu turudi makwetu. Amina. Mtu ambaye mkono wa Mungu uko nyuma yake, maana yake anazijua mpaka nyakati, anajua jinsi ya kuzipambanua, anajua jinsi ya kuziendesha. Hatuseme mapenzi ya Mungu, hapana. Kuna mengine sio mapenzi ya Mungu, kuna mengine ni kwa sababu sisi hatujui, hatuelewi, uelewa juu ya nyakati za Mungu. Amen. Kwa hiyo Isaka alipokutana na tatizo la kurudi, hakuhamishwa, alibakia pale pale. Just imagine mtoto wake Isaka, Yakobo alipopitia tukio la njaa akahama naye akaenda Misri. Hebu Wakristo wa leo tuponywe kwa jina la Yesu.
Amen.
Jaribu lisikwamishe sehemu yako. Biblia inasema Yakobo akachukua na uzao wake wakaelekea wapi? Misri. Amina. Wakaelekea Misri huku. Wakaelekea Misri huku. Lakini Isaka jaribu lile la njaa lilipotokea, yeye hakutoka, akabaki pale pale. Ni lipi hilo linalokufanya uchomoke kwenye eneo la maisha yako? Linalokufanya imani yako itoke?
Linakufanya imani yako imwache Mungu. Kuna watu wengine wanafikiria vitu vibaya sana. Anafikiria tamani basi nipigwe tu na gari hapa. Yaani niende kwenye gari hapo nimwambie Bwana wewe Sam trailer kanyaga kichwa hiki kanyaga. Hapa. Amen. Yaani anatamani basi itokee tu kitu cha namna hiyo, yani hapo. Amina. Lakini cha ajabu baada ya kufa Mungu anakupa umri mwingi ili uishi, ili usimulie matendo yake makuu atakayoenda kukutendea kuanzia leo. Amina. Mkono wa Mungu ni wa muhimu sana. Na sasa basi nyenyekeeni ili akaweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yaani, I say, Mungu Bwana, amen. Yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kumbe jukumu la kujishughulisha sio wewe. Amen. Tatizo halitakiwi wewe ulishughulikie. Yeye ndio ujishughulikie, kwenye nafasi yako tu, afu muone Bwana anapojishughulisha na mambo yake. Aha. Unataka muone Mungu ajishughulishe na mambo yake ndani ya maisha yako, mambo yako ndani ya maisha yako. Principle ni ndogo, ni mtu, yani wewe, plus nyuma yako mkono wa Mungu, plus wakati wa Mungu ni sawasawa na Mungu kujishughulisha na mambo yako yote. Kila jambo unaliona ndani ya maisha yako na utamani litokee, linahitaji mkono wa Mungu nyuma yake na wakati wa Mungu nyuma yake. Amen. Na linakuhitaji wewe mwenyewe. Sikiliza, changamoto yako haimuhitaji rafiki yako au mpendwa mwenzako. Na ndio maana tunasema muda mwingine ni vizuri tunapopitia magumu tuwashirikishe watu. Lakini wakati mwingine ni vizuri tu struggle wenyewe. Kwani mambo alikutana nayo Daudi akiwa kwenye kuchunga, alikuwa anamwambia babake. Babake sangemwambia usiende kuchunga. Unakutana na dubu. Ah, wewe utauliwa huko, kaa hapa. Unakutana na kina simba huko, kaa hapa. Lakini Daudi ilikuwa linakutana nao, anapambana nao, wanamalizana huko na maisha yanaenda mpaka mwisho wa siku wanakuja kujua Daudi anakutana na mambo hayo akiwa kwenye kutaka kumwangusha Goliati. Tena anajiaminisha kwa mfalme, sio kwa familia yake. Sio kwa kaka zake, maana kaka zake walimdharau. Alijiaminisha kwa mfalme, mimi Mungu wangu alinisaidia kule. Hey, neno lipi ndani ya maisha yako lina ushuhuda? Ushuhuda wako unaweza kukubeba kwenye miujiza mingine.
Amen.
Akasema ya kwamba Mungu alinisaidia kule ndiye atakayenisaidia kuliangusha Goliati. Kuna mtu mmoja akasema Daudi alisimama na kombeo na mawe mangapi? Matano. Maana yake alisimama na mawe kinabii anaitwa ni huduma ngapi? Ni huduma tano za Mungu. Amina. Alisimama pale. Kwa pale alisimama kama mpako mafuta mwenye ualimu, kama mpako mafuta mwenye uchungaji, kama mpako mafuta mwenye uinjilisti, kama mpako mafuta mwenye utume, kama mpako mafuta mwenye unabii. Likasimama pale jitu lililoshiba. Alafu likachomoa jiwe moja. Kuna mtu mmoja akasema just imagine lile jiwe likamkosa Goliati. Kazungumza kazungumza au kalipiga hapo kwa bahati mbaya limemkosa Goliati. Unadhani Daudi angefanywa nini? Amen. Na ndio maana Mungu aruhusu ukosee kwenye jaribu lako. Sikiliza, hata kama unajiona unakosea, ukosee kwenye jaribu lako na hujawahi kukosea. Mtu ambaye anakosea kwenye majaribu hainukagi, ni anakufa.
Amen.
Amen. Hata kama kuna sehemu ndani ya maisha yako uliona ulishawahi kukosea, sikiliza, haujawahi kukosea. Mungu aruhusu ukosee, anajua, anaelewa, anafahamu. Kwa hiyo Mungu hivyo hivyo alivyoruhusu upite, umepita, na huko ndivyo utakapofika kwa jina la Yesu.
Amen.
Waweze kusimama kwa miguu yako. Mkono wa Mungu ni wa muhimu sana ndani ya maisha yetu. Amina. Mkono wa Mungu ni wa muhimu sana. Amen. Hem, sema kwa jina la Yesu. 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 Mkono wako Bwana. Mkono wako Bwana. Uwe juu yangu. Uwe juu yangu. Uwe juu yangu. Uwe juu yangu. Kabla sijaendelea nataka niombe na watu hao. Amen. Kuna mtu maeneo haya Amina. Panauma sana. Haya. Amina. Amina. Kuanzia sasa ameponywa. Amen. Sema ameponywa. Ameponywa. Na kama alivyoponywa huyu mtu, nawe ukaponywa kwa jina la Yesu. Kila eneo ambalo liko sawa likawe sawa. Kila eneo linalouma likapone. Haleluya. Haleluya. Mwingine ni hiki hapa kidude hiki. Sio nakihitaji hiki. Amen. Hiki changu hiki. Amen. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naye amefunguliwa. Amefunguliwa. Kama alivyofunguliwa huyu, naye ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila eneo ambalo linahitaji ufunguzi likapokea ufunguzi kwa jina la Yesu. Kila eneo linalohitaji kumuona Bwana likapokea kumuona Bwana kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninapokea kumuona Bwana ndani ya maisha yangu. Ninapokea kumuona Bwana ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninapokea kumuona Bwana ndani ya maisha yangu. Mkono wa Bwana ukanitetee, mkono wa Bwana ukanitetee kwenye mambo yangu yote, kwenye mambo yangu yote. Hebu endelea kuomba, mwambie Bwana, mkono wako, mkono wako ukutetee kwenye mambo yako yote. Arakabashekerikatayama ekapregebasakaye rikobosakarabai rikobosataya yakabarakabasekera ikorabosakaya getegetegeseata ikorabosekeyaka irokobosekerama haikopoyakata ikorebosekerabo ikereke pasia. Sema kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anafunguliwa ni eneo hili la nyonga. Amen. Kwa jina la Yesu afunguliwe, kwa jina la Yesu aponywe, kwa jina la Yesu awekwe huru. Kama alivyowekwa huru, na wewe kuwa huru kwa jina la Yesu. Kama alivyowekwa huru, na wewe kuwa huru kwa jina la Yesu. Kama alivyowekwa huru, kila eneo lipokee huru ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unipe matokeo, unipe matokeo, unipe matokeo kwenye kila eneo la maisha yangu. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unipe matokeo, unipe matokeo katika jina la Yesu. Napokea ishara, napokea maajabu, napokea miujiza, napokea mvua za baraka ndani ya maisha yangu, kwa uzao wangu, kwa familia yangu. Ninapokea, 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 ninapokea. Hebu mwambie Bwana, ninapokea miujiza, ninapokea miujiza, ninapokea miujiza. Ikatoikepaye orakabayakasi ikorikabayaka marabosekea ikerakabaye ikobosekera mokotekerisa ikorabosaka irakabaya ikobosekerata erante rata ikopoyeketia ikresekerabo ikorakabaya ikrabosakaya indrogobremaye ikrosekeyakata ikrogapaseketia katika jina la Yesu. Kuna mtu naye Bwana anataka mponye, ni meno yanamsumbua. Sema kwa jina la Yesu, na apone, na apone, na apone, na apone. Kama alivyopona na wewe upone kwa jina la Yesu. Kama alivyopona na wewe upone kwa jina la Yesu. Na meno asimsumbue na chochote kile kisikusumbue kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo ninajikonekti na upako wa mkono wa Mungu, najikonekti na upako wa mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unipe kila jibu la moyo wangu, mkono wa Mungu unipe kila jibu la moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unipe kila kitu ninachohitaji ndani ya maisha yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rakabayakate ikobashakalama ikorikebasia yakabarakabo ikobregebaye rikabasianta ikebarakaba ikobregebayekata irakabayekata isokopremaye katagarekapa katika jina la Yesu.
Kuna mtu naye Bwana anataka amfungue. Mgongo ulikuwa unamsumbua, hata kuinama kwake ni shida, kuinama kwake ilikuwa ni shida. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo amefunguliwa, atainama vizuri na atafanya kazi zake vizuri bila mashaka. Na kama alivyofunguliwa huyu, nawe pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi na uganga ninauchoma moto, na uchoma moto, naunguza moto, naunguza moto, kila uchawi, kila uganga na uchoma moto, na uchoma moto, naunguza moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka za giza, kila mamlaka za giza ninazichoma moto, ninazichoma moto, nazichoma moto, kila falme za giza ninazichoma moto, nazichoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Erikabaseke maranto ekaborabo sekeanta erikatramaye.